Every now and then.
Amekataa kuniletea mtoto na hajai peana sababu kwa nini amekataa kuniletea mtoto.
Mbona uliwacha mtoto?
Ni kwa
Mbona uliwacha
Hmm?
sababu hawajafunga shule.
mtoto? Hebu kwanza uniletee huyo mjukuu wangu
Really?
Hawajafunga shule, wakifunga shule.
ukienda shughuli zako kwenye unaenda uniletea mjukuu wangu.
So unaona huyo mtoto wangu hataki kukaa na babake.
Hiyo ndio first born ya mjukuu wangu na namtaka kwa nyumba hii.
He deserves to see his father.
Akifunga shule atakuja. Ray, wacha kudanganya mam, unamwambia mambo zenye
Ulete huyu mtoto hapa.
Mimi namdanganya wapi?
haziko. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli, own your mistakes and you apologize.
Mimi nadanganya wapi? About no.
Tumalize hii maneno.
Hello wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnafanya jinsi mtamu. By the way, kwa kweli singetamani, singewa nafikiria mambo yatakuwa yanaenda hivi, mambo yakuwe magumu, mambo yakuwe yani ndio hivyo, mambo yanakuwa mengi sana. Hiyo kitu ambacho kwa kweli mimi moyoni sifurahiki tena kabisa. Ila sasa haya ndio yayo yamekuwa, na ukiangalia kabisa jamani, mtoto wenyewe Mary amechoka kweli, na mimba amesema inamufinya, inamchosha, lakini I'm not joking about it by the way, because unajua sio kitu cha kujoke, but anyway, na ukiangalia mamake yuko hapa na Ray yuko hapa, na we really want to know what's not happening, what's not happening, eh? There's no way tunaweza fika level ambayo ya kuanza kuargue, kuanza kubishana na kupigana just because of something. No, that's very wrong. Unaelewa? So tunataka kujua ni kipi kinaendelea. Unaelewa? So Mary, mambo.
Poa sana. Kwa nini nataka kujua tu Ray? Tumefikishana hapo Ray. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia madharau Ray? What have I done to deserve this? Kwa nini unanitesa? Kwa nini huoni venye nahangaika hapa? Na pregnancy venye inanipeleka mbio? Kwa nini unanionyesha madharau?
Najua.
Ray,
First thing I came to realize kuna kitu ilikuwa inaendelea, something fishy. Something fishy.
what do you, something fishy? Fishy where?
There's something you are doing behind my back.
When?
Anyway, ma'am, behind your back anyway.
Aje?
Ukoaje ma'am?
Hi.
Ukoaje?
Niko poa.
Why are you smiling?
I'm smiling because I can see this case the way it is going. I don't understand about it. According to kulingana na vile nimeishi maisha yangu, nimeshangaa na huyu msichana alikuwa mzuri sana wakati alikuwa hapa. Walifanya harusi ya kanisa na akaendelea vizuri, lakini tangu wakati alienda ng'ambo, vile alifanyia huyu mtoto wangu hata sijui. Hata nimekuja kurealize juzi, kuna kijana mwingine alikuanga na yeye huko.
Ma'am,
Nimejaribu kuwaambia wasikizane, hawataki kusikizana, lakini kwa wakati kama
hakuna, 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 hakuna. Hakuna kijana hata yeyote mimi niko naye na hakuna mtu mwingine niko naye isipokuwa Ray.
Huyu mwe ulikuwa unatumia pesa, huyu mwe ulikuwa unatumia pesa, ulikuwa unamtumia pesa kwa
Yeye tumeishi na yeye hizo miaka zote. Hakuna, nani huyo? Hakuna mtu mimi nimeshai kutumia pesa.
There's this light skin guy umekuwa ukiongea naye.
Eh? Hakuna. Wapi? Mgani huyo? Where? Where?
Uko sure hakuna mtu umekuwa ukitumia pesa?
Mgani huyo? Wapi huyo? Nionyeshe. Where is the evidence?
Unaona mama?
hata wakati
Unaona?
Hakuna.
alikuwa anakuja hapa kabla hujakuja, si alikuwa ananipatia hadithi zote vile ulikuwa unafanya huko?
Mimi nimefanya nini mimi?
Si alikuwa ananiambia?
Unaona vile
Mbona
Ni yeye ndiye amenifanyia madharau.
anaruka? So
wewe wakati tulikuwa tunaongea na wewe as your mother in law, kwa nini huku unaniambia kama kuna kitu inaendelea katikati yako na mtoto wangu?
Yeye ndiye amenionyesha madharau.
Mbona huku unaniambia?
Nilijaribu kukupigia mam simu, lakini ni
so akaona
Ikafanyika nini na sijawahi kuwa mteja?
kama Ray anakudanganya, anakupigia anakwambia mambo zenye haziko.
mama, uliona screenshot?
Those are all lies, ma'am.
Wakati alikwambia anataka kurudi Kenya, si
Mama, uliona screenshot?
Hizo ni lies.
Hmm?
ulimwambia wewe huwezi ukarudi Kenya, huwezi kuja kushikashika mchanga?
Hizo ni lies.
Si ulisema hivyo? Huwezi kuja kushikashika
Hakuna. Hiyo ni
Mama, uliona
mchanga.
uongo. Ray, Ray.
Ma'am, mbona unataka kudanganya?
mama?
Kudanganya nini? Si alikuja peke yake na akaniambia kule maisha imemshinda kwa sababu kazi imekuwa shida shida, lakini bibi yake hataki kutoka pahali pale.
Yeye ndiye alinitoroka.
Sasa ameshikana na kijana mwingine, yeye sasa ndiye anakula maisha naye pahali pale. Sasa ndio nikamwambia, sasa mtoto wangu mimi nitabaki bila watoto
Hakuna. Hakuna.
That's exactly what has been happening.
hapa na maisha yangu, kesho yangu ni huyu mtoto.
No. No.
Unasikia? Huyu mtoto ndio kesho yangu. Sasa vile huyu alienda kukaa huko, akunya kusanyanga wanaume wengi wengine huko, mimi nitabaki na nini?
No. Ma'am, hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo.
Wakati
Those are all lies. Ray, tell mom the truth. Wacha kudanganyana.
Mam tayari alishaona ukweli, nilishaonyesha mam screenshots zote.
Wacha kudanganyana. Tell mom the truth. Hakuna screenshot gani hiyo?
Unajua, funny enough,
Hakuna kitu sijaona, nimeona kila kitu.
Hakuna. Hakuna. Hiyo ni uongo.
unasahau
Kila kitu, hata
Hiyo ni uongo Ray.
that I was in contact with your phone.
mlishachukuliwa, hata pahali mlikuwa mmeshaingia na yeye tulikuwa tumeona.
Eh,
Nilikuwa nimeambiwa hiyo yote.
Wapi huko mam?
Nilikuwa nangojea mkuje ndio muongee, lakini ulikataa kukuja.
Ray, please Ray. Sema ukweli Ray.
You refused.
hiyo nayo
You
Ray,
kukutetea ni ngumu.
refused to come in Kenya
Hii nayo kukutetea
ambiana ukweli.
because you don't wanted hukutaka hiyo
ni ngumu.
Ambiana ukweli Ray.
maneno ijulikane hapa, si ndio?
Sasa hata yenye mama anasema, hii
Hakuna maneno kama
Mimi sijawahi
yenye mama
hiyo mam.
kuona mwanamke anakaa kama wewe.
anasema, mimi hata sikuwa najua.
Nimepata msichana.
Maneno Kama hiyo mam.
Nimepata msichana mzuri ambaye ameolewa na mtoto yangu na ambaye amenizalia watoto.
Bro, so hey,
Utajua mtoto ni mchungu wakati utazaa huyu wako. Utajua vile mtoto anakuanga katikati ya boma.
Mam, surely, mam.
Utazaa wako usikie.
mnaenda
Ujue
Unaweza
hoteli.
So
niongelesha hivyo mam?
unasikia?
mom, mbona unataka kuongea na hasira?
Unaniruka mam.
Hatuko hapa kwa argue, mom.
My mom is just right.
Hebu
She's just right.
Naomba tuelewane tafadhali.
Mam.
Nani? Naomba tuelewane. Mom, hapa we are not here arguing, mom. You are a mom. You are supposed to give us a direction. But now if you're arguing without the facts, that's so wrong.
kijana mdogo, acha nikwambie.
Nikuulize mom, let me ask you a question. Wewe mwenyewe unajua kabisa ako na mtoto mwingine. Si ni ukweli? Si ako na mtoto mwingine?
Sasa najua kwa wapi huyu mtoto.
Eh.
Kutoka wakati alitoka hapa miaka 6, mtoto ako na mtoto mwingine, najua kama ni kuua alioa.
Mnaongeanga na yeye kwa simu.
Uliua mtoto ama ulipeleka wapi? Hata
Mnaongeanga na mtoto kwa simu mam.
Ndio nilikwambia amekataa kuniletea mtoto.
kuongea na simu unajua unaongea na nani?
Mam,
Eh?
Si unaweza ongea na mtu yeyote kwa
Ndio
mna video
barabara.
nilikwambia amekataa kuniletea mtoto na
every now and then.
Mbona uliwacha mtoto?
hajai peana sababu kwa nini amekataa kuniletea mtoto.
Kwa
Mbona uliwacha
Hmm?
sababu hawajafunga shule.
mtoto? Hebu kwanza uniletee huyo mjukuu wangu
Really?
Hawajafunga shule, wakifunga shule.
ukienda shughuli zako kwenye unaenda uniletee mjukuu wangu.
So unaona huyo mtoto wangu hataki kukaa na babake.
Hiyo ndio first born ya mjukuu wangu na namtaka kwa nyumba hii.
He deserves to see his father.
Akifunga shule atakuja.
Ulete huyu mtoto hapa.
Wacha kudanganya mam, unamwambia mambo zenye haziko.
Mimi namdanganya wapi?
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli, own your mistakes and you apologize.
Mimi nadanganya wapi? About no.
Tumalize hii maneno.
Wacha nikuulize, haja yako kukuja katika boma yangu ilikuwa haja yako tu ni huyu akuwe tu ndiye unaona, lakini hujui alitoka wapi. Alitoka kwa mti ama alitoka kwa mwanadamu?
Si hivyo mam.
Huyu mwanadamu anataka hata wewe kuona kizazi chake, unasikia?
Si hivyo mam.
Mambo ya hotel, mambo
Na hata mimi naweza taka
Si hivyo.
ya hotel, hata mama mwenyewe ndiye alikuona, si mimi.
kupigia watoto wangu, unaona? Naweza taka
Mama mwenyewe ndiye alikuona.
Mimi hakuna maneno kama hiyo.
kupigiaga wajukuu wangu niwaonange karibu.
Hiyo maneno yote yenye Ray anakuambia, hakuna kitu kama hiyo.
Wacha nikwambie mtoto wewe, wacha nikwambie, mimi hii mchezo uko nayo kwa nyumba yangu mimi sitaki.
Hakuna mam.
Huyu mtoto ni kukua anakuwa, nataka awe na foundation katika maisha yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo mam.
Nasikia? Na nataka kwanza nizaliwe msichana.
Mimi ninampenda.
Mimi sitaki maneno zako za kubeba beba mimba zenye sioni watoto.
Mimi napenda Ray na that's why nilikubali kuzaa.
Unasikia? Pahali ulipotoa hiyo mimba yako upeleke na uache kunisumbua.
Unanipenda aje? Wakati ulikuwa unaenda
Nampenda Ray.
Wakati
hoteli,
That's why
nilikuwa na haja na wewe,
Mom, tafadhali.
nimekubali hadi nikuletee mtoto.
nilikukubalisha kufanya harusi ya kanisa kwa nyumba yangu, si ndio?
Si ukae chini.
Si nilikukubalisha?
Eh.
Alafu ukafanya nini? Ulienda wapi? Where did you go?
Nilienda kazini, nilienda kazini.
Marekani, Marekani, ukakula mikate na blue band huko, sisi tukurange mihogo huku na madizi, si ndio?
Ilikuwa kazi mam. Nilienda kufanya kazi ndio tuweze kukaa vizuri na tukashikana na Ray ndio tuweze kulea familia yetu.
akapata pesa, akakuja sasa akaanza kupatana na ule kijana mwenye walikuwa anapelekana naye huko kwa hoteli.
Vile umevaa nywele za Wahindi sasa, umeona sasa umekuwa Muhindi, umekuwa mzungu sasa juu umevaa nywele kama za wazungu.
Ule ndio ulikuwa unatumia pesa.
Hakuna mambo kama hiyo mam. Mi sijakosea Ray.
Si unaona?
So this other guy, huyu this other dude ndio amekuwa anakufanya unakuwa na kiburi all along.
Sijamkosea, ni yeye ananikosea. Sina dude, there's no dude Ray. Tell mom the truth.
So tell me.
Tell her the truth Ray.
Okay, pesa za ulikuwa unatumia huyu msee, ulikuwa unamtumia kwa nini?
Hakuna pesa gani? Ambia mam kweli.
Hiyo pesa ulikuwa unatuma, hiyo pesa ulikuwa unatuma yani?
Hakuna mtu yoyote nimetumia pesa. Hakuna,
Yeye ndiye alikuwa na
Rema, hii mambo yote itaishia wapi? Mimi sitaki kelele za kila siku.
hakuna, hakuna.
Hebu kumbuka vile alitufanyia airport. Kelele huko airport tulienda kushinda tukiangaliwa na watu, watu wanashindwa kama tumeleta wazimu kwa stage.
na hizo kamera zote ati tunakuja kuongelea after hii aibu yote surely.
Na hizo mambo zote. Sasa hii ni nini ulinifanyia mwanangu
Hmm?
Mi sikukuwa na ubaya, sikukuwa na ubaya,
jameni? Na vile nilikulia na shida haki baba yako alikufa tu nikiwa mdogo na nikakulea. Ona sasa vile sasa mambo ilivyo sasa. Hii ni kazi gani sasa?
sikukuwa na ubaya Ray,
Ukifanya courtship zako kwani huwezi ukafikiria ni kitu gani unafanya ndio uniletee kitu yoyote kwa nyumba? Na vile nilikuwa nimekuamini mpaka nikakubali hata tufanye harusi. Ha? Hii ni nini sasa?
sikukuwa na ubaya Ray.
Hebu kata kauli mara moja uniambie ni nini unataka tuishi.
Ray, mi si mam, mi sina ubaya mam.
Mimi sitaki mambo kama hii.
Lakini mam, mimi nilikuheshimu wakati uliniletea ule mwanamke mwingine na tumeishi vizuri.
Ray ndiye ananikosea, ananifanyia madharau na huo msichana mwingine.
Na sasa ni nini kisanga gani sasa mmeanza kuniletea? Kisanga gani?
Huyu amekuja na mambo mingi, anasema sijui pesa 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 gani anaongelea.
Mary. Mary, I asked you, do you value the motherhood in me?
Mam, si mi nimejaribu kukusupport, I've been sending you support venye ninaweza. Nimekuwa yani sahii ndo unaniona mi si mtu mam, na venye nimekuwa nikikusupport mam, nimekuwa nikijaribu uwezo wangu wote, nimekuwa nikijaribu.
Unaongea maneno ya support. Unaongea maneno ya support. I valued you. I valued you, but you know what? Huwezi hata ukanilipia ndege kama wewe ndio ulikuwa na ona kama ni wewe ulikuwa na pesa kuliko mtoto wangu, kama ni wewe ulikuwa na pesa kuliko Len, mbona hujawahi kunilipia hata ndege nikuje nikuvisit huko?
Yani sahii mam, unaona mi si mtu hivyo, ndo unanidharau kabisa, unaona mi si mtu
Hata ama nimezeeka sana sasa.
mam. Si nimekuwa nikikusupport, nikijaribu, nimejaribu uwezo wangu wote, nimekuwa
By the way, hata tulifaa kuenda kuprocess passport.
Hello.
hiyo pesa yote nimekuwa nikikutumia
Tulikuwa tu process passport.
Nimezeeka sana mpaka hata siwezi nikapanda ndege.
Hiyo story ya passport tulikuwa tumeongea mambo ya passport. Hakuna kitu uliaifanya about that.
Ama mke wangu hajai kandanga ndege.
Hmm?
Mam, nimekuwa nikikusupport kulingana na uwezo wangu wote, eh?
Wachana na maneno ya sport. I love seeing you physically. Do you see? Unaona vile nakuona namna hii, nilikuwa nakupenda.
Mam, nimekuwa nikiongea na wewe, nimekuwa nikifanya juhudi zote tuongee na wewe kwa video call, unaongea na mtoto na take nikiwa off na kupigia na
Lakini mimi kuniondokea miaka hiyo. Video call inamaanisha nini kwa mtu ako na mwili na damu?
Mtoto
Unajua
watoto na
alikuwa
hiyo ni picha tu.
familia yote.
akuje,
Hiyo ni picha tu kwa maisha.
Mam, sahii ndo unaona mi si mtu.
Inaweza ongewa na yoyote. Anyone can talk to you through the video call.
Mtoi lazima angekuja nyumbani.
Mam,
Sasa bro, nikuulize, wewe unasema mtu angekuja nyumbani.
sahii ndo unaona mi si mtu.
Kidogo nanio. Unasema mtu angekuja nyumbani. Why did you not come with him? I don't know if it's with him or with him. Ukuje naye nyumbani. Kwa sababu pia mamaka alikuwa anataka kumuona. Why are you blaming your
It's him.
Hiyo time nikiambiwa nikuje, mtoto alikuwa bado ako shule na akasema vizuri sana, by the time mtoto anamaliza atakuja.
Wewe ndio ulikataa. Alikataa kungojea mpaka mtoto afunge shule. Akainsist anataka kurudi Kenya. Na mi sikumfukuza.
Miaka 6 mtoto hajawahi kufunga shule. Anasoma miaka 6 bila likizo.
Ehe, hebu sema ukweli tu, sema ukweli, fungua roho yako,
Wakati wa likizo mtoto anakuja, mnaongea na yeye.
Wewe mtoto
Mam, ongea ukweli.
fungua tu roho yako vizuri.
wewe, usinibebe namna hiyo. Mimi nimeishi miaka mingi.
Mam, ongea ukweli.
Unajua kuishi kwingi ni kuona mengi.
Mam, ongea ukweli.
Mimi nimeona mengi kuliko vile unaona.
Sahii mam, unaona mi si mtu, unanidharau kabisa.
Unajua kikwetu vile tunasemanga, mtu mzee akiwa amekalia kiti anaonaga mbali kuliko kijana akiwa juu ya mti.
Eh?
Unajua hivyo?
Mam, na venye nimekuwa
Hivyo ndio ya kikwetu tunasemanga. Ujue sasa hata ukijaribu kuongea zile vitu unaongea
Hii time yote you could not even
nikikung'ang'ana na uwezo wangu
kule,
respect my mom.
wote mam, sahii unaona mi
Na by
uwezo gani?
si mtu,
Okay, sasa vile
the
unanidharau
umekuja
nilikwambia aje, you need to apologize to mom.
kabisa mam. Na wewe Ray, eh?
You need to apologize to mom. Hii vitu yote umekuwa ukifanya, madharau yote, Unamnyima kuona hadi mtoto wake, mjukuu wake
Wewe ndio umekuwa ukinikosea. Ah ah, wewe ndio umenikosea. Hata wewe utakangi kukuja kunisaidia anything. You have been so selfish with your time.
Mi nakuja.
Hata tukiwa na wewe nikaa niko peke yangu. It's like I'm single in this marriage.
How would you say that? How would you say that?
It's like I'm
sasa ni story gani mna
Are you not
single.
shida nazo hapa za kila saa?
the person who you asked me to come?
Kila saa kila saa sijui saidia sijui nini. Mnasaidiana nini kama
Are
Ray ataka
mkusaidiana wakati
you not the person who you facilitated for me to come back to Kenya?
nani?
Your time, so ulikuwa unanipush, unaniambia like I need to come back to Kenya.
Nani? Nani? Si ni wewe mwenyewe uliinsist unataka kuenda so that you can be with your other woman. Si ni wewe uliinsist?
Did I tell you that? Did I tell you that?
No, you are the one who insisted.
So you just insinuated, huh? You just insinuated that I want to come back to the other woman.
Of course, because you had missed her. Na mimi nikakuallow, being a good woman, nikakuallow, first wife nikakuallow.
Now I collect these dates, naona you allowed me because ulikuwa na another person wa kuplay.
No, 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 no. Wacha kudanganyana Ray. Let's be honest.
There's no honesty here from the very first place.
Let's be honest.
There's no honesty.
You had your own agenda and that's why you are creating a rift between us so that you can go back to Kenya.
And what about your agenda?
Ndio uende mkakutane na huo Liz.
What about your agenda with this dude? What about your agenda with this dude?
With who? Nani?
This dude, you've been sending a text, you've been sending pictures.
Nani? Where? Where? Wapi?
Kwanza nimuulize sasa, juu umekuja unataka nini hapa?
Wapi? Hakuna. Nataka tu tuongee na Ray aniambie tu ukweli.
Kwani mtaongea masaa 12 ama mtaongea siku ngapi?
Na wacha kudanganya mam.
Na kuuliza, are you ready to go to America
Awache kudanganya mam.
No.
or are you ready to stay here in Kenya?
Mi nimekuja tusettle maneno yote na Ray aongee ukweli, aongee ukweli, aongee
Sio maneno ya seto na kuuliza maisha yako iko wapi? Iko ng'ambo ama iko hapa?
Mom, mom, we are wasting time here.
ukweli Ray, wacha kudanganyana, wacha kudanganyana Ray.
Mom, mom, we are wasting time here.
Answer what I'm asking you. Are you ready to go back to America or are you ready to settle here?
Hakuna kitu tunaongea na huyu. Hata akisettle hapa, mimi sitaki mambo yake.
Ah ah, wacha kunini Ray.
No, wacha kwanza tumsikie. Wacha tu juu unajua bado ako na mjukuu wangu na nataka mjukuu wangu hapa.
Lazima nirudi juu ya kazi, lazima nirudi juu ya kazi,
Unajua hiyo ndio first born yangu na ndio damu
lazima nirudi juu ya kazi.
Mtoto lazima akuje.
yangu ile ya kwanza.
Si umesikia?
Unasikia?
Unasikia anasema anarudi juu ya kazi. Hata she doesn't care.
Na sasa umekuja nini hapa basi? Umekuja nini?
Niko likizo na lazima ningekuja tusuluhishe hizi maneno zote.
Unajua huyu jamaa vile unajua ile kitu umefanya.
Mtoto wangu yuko wapi?
Umetafuta kijana kwa sababu unajua umeshabeba mimba.
Hakuna kijana
Uliacha mtoto wangu na nani?
Sasa umekimbia.
mgani mgani,
Sikiza, umekimbia
Uliacha mtoto wangu na nani?
kijana mgani?
hapa ndio ukuje sasa useme mimba ni ya huyu ndio tusemange
Uliacha mtoto wangu na nani?
Mtoto ako na nani?
mtoto. Hata pengine huyu mtoto ni mzungu.
Mtoto ako na nani na ako shule bado?
So uliprefer usikuje na mtoto hata aone
Si hata anaweza kuwa ni mzungu
Si mtoto
tunatoka.
ametuletea hapa alafu anakuja kutunyemelea tudanganya mtoto ni wetu.
ako shule, mtoto ako shule, mtoto ako shule. Mam, Ray, ambia mam ukweli.
Yani zile
Ray, please, let's be honest.
ukweli gani ingine unataka sema?
Tell mom the truth.
We mwenyewe hujakuja na mtoto, mtoto angekuwa hapa at least mama angeona mjukuu wake.
Mtoto ako shule. We mwenyewe ulikataa kuonana na mtoto, ukainsist.
Sasa umetuletea nini juu umefika umetuletea nini sasa?
Huyu akainsist.
Ati mimi niliinsist.
Umekuja na nini kwanza?
Mimi niliinsist wakati
Hujakuja hata na sukari, hujakuja hata na kamkate.
Mam, na venye nimekuwa nikikusupport mam, surely.
Umenisupport lakini physical things are important than spiritual things.
Hivyo mam, ongea ukweli.
Sijui ni spiritual ama nini.
Kusema tu ukweli. Ongea tu ukweli mam.
Ukweli gani?
Venye nimekuwa nikikusupport,
Vile umeingia, hebu ambia huyu mtoto kijana, umwambie ulileta nini?
wacha kudanganyana mam.
Ulikuja na sukari kwa nyumba?
Wacha kudanganyana mam. Nimekuwa nikikusupport. Hizo pesa yote nimekuwa nikikutumia.
Maneno yangu na wewe ilishia airport. Go back to America. I don't want any more
Hiyo pesa yote nimekuwa
Mam, nilikwambia
nonsense from
nikikutumia mam. Sasa ndio unaona mi si mtu mam.
huyu ni mgumu sana. Huyu ni mgumu sana. We can't
Sasa unaona mi si
Bro,
solve anything.
mtu.
this is not the way you can solve
Unaona
ngumu, na niwe
issues.
sifai.
uliniletea hiyo ngumu kwa nyumba yangu. Mimi sikuanga
Ah, bro,
Mnaona
na ugumu,
bro,
sifai saa hizi.
na nakwambia ukae na yule mtoto anasikia maneno yangu.
me I've done my best. I've done my best. Mi nimefanya yangu.
Hata wakati nitaenda kwa mchanga nitajua kuna familia nimewacha nyuma, lakini sio this type of people.
Ah ah mam. Sasa mnaona sifai.
Me I've done my best.
Mnaona mi si mtu Ray.
Me I've done my best.
Hivyo ndio mnanichukua. How do you take me?
Si hivyo.
What do you take me for? I've been supporting you.
Kwani wewe ndio umekuwa bwana wa nyumba yangu?
Nimekuwa mzuri kwako na mam.
Nyumba yangu wewe ndio umekuwa bwana. Kijana yangu amekuwa sasa ndio msichana, wewe ndio bwana, ndio una support us, ndio unasimama kwa nyumba yetu.
Tumekuwa tukifanya kazi na Ray, tumekuwa tukifanya na yeye.
Alafu unakuja kutuambia ati usapotiwi. Ulikuwa unasupport nini kama unataka kuja
Until
Mam, sijakuwa nikikusupport.
kumtafuta kusupport?
Ongea ukweli.
Ulikuwa unanisupport na umekuja nini?
Ongea ukweli.
Unataka support, si ndio?
Wacha kudanganyana.
Ni kumaanisha kijana yangu ndiye alikuwa amebeba all the support.
Ongea ukweli. Ongea ukweli. Yetu, yetu.
Na umekuja nini?
Yetu, akaunti yetu tuko wawili.
Ma'am, ma'am, tafadhali.
Eh?
Tunaweza ongea na wewe kando tafadhali, ma'am. Aki, wewe ni mzazi. Naomba tu tuongee na wewe.
Huyu mtoto ameleta nini?
Haina shida.
Amekuja kutafuta usaidizi, si ndio?
Wewe ni mzazi.
Kutafuta usaidizi. That means my son was the one who was providing. As far as he's not there, he has nothing.
Ma'am, wewe ni mzazi. That's not the way you can solve issues. Sasa you are the one who is supposed to guide us, but the way you're talking,
Have you heard what she has said? She is saying that she has gone back to America.
Wewe ndio unafaa kuambia mam ukweli.
Isn't it what she said?
Unaambia mam ukweli.
hii mambo yote
Isn't that you've gone back to America?
Ambia mam ukweli, uapologize, tumalize hii maneno yote.
imetokana na wewe.
Ambia mam ukweli.
Nilikwambia you're supposed to apologize to mom.
Hakuna. You are the one who is supposed to apologize to me. Umeambia mam, ona venye mam amenikasirikia for nothing.
After everything may happen, huoni kama you should be remorseful at least tuambie mom pole kwa hii creating all these commotions na nini na nini?
What do you mean? It's all your fault.
Really?
Wewe ndio umeleta hizi maneno zote. If you had been communicating, if you had been supportive, hii maneno yote ingefanyika. It's all your fault.
Unajua kwa nini mama
Umekuja umedanganya mam. You are feeding her lies.
amekasirika?
No.
Unajua kwa nini amekasirika?
You are feeding her lies.
Why didn't you come to feed me lice by yourself before he came?
Mam, si tumekuwa tukiongea na wewe vizuri.
Kuongea ni nini unasema kuongea? Si mtu huongea hata na makanga wa matatu kwa barabara, mtu huongea hata na kila kitu kwa barabara.
Tunaongea kwa video call.
Unasikia?
Mam, hivyo ndio unaniambia?
Hata ukienda kwa chifu unaenda unaongea na yeye. Sasa kuongea unaniambia kuongea gani?
Na tumekuwa tukiongea na wewe vizuri mam.
Usiniambie tena.
Umekuja ukaniruka mam. All of a
You need to
Sio
sudden.
apologize.
kukuruka. Kama ulitoka kwa boma yangu, si ulitoka kwa boma yangu wewe?
You really need to apologize.
Ai mam, amunitreat vizuri. Amwezi kunifanyia hivyo.
Unataka tukutreat vizuri, sisi ni daktari. Nani daktari hapa?
Amwezi kunifanyia hivyo.
Huyo alikuwa bwanako.
Sasa unaenda wapi?
Amwezi kunifanyia hivyo.
Turushie tu mikono, hata wewe
No.
Hakuna.
utarushiwa tu.
Sasa si we are supposed to solve this.
Situlete.
So unaenda wapi?
Sitaki hiyo maneno.
Unaenda wapi?
Sitaki hiyo maneno. Hivyo ndio mnanifanyia na mam?
No, you need to come back. No, come.
Kwani tumekufanyia nini? Enda ukatafuta usaidizi wako kwenye unaenda
Unaona?
bro, cut your camera, bro.
kutafuta na huko.